Subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Habari za mchana wanahabari. Niwakaribishe sana katika Serena. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema na kwa kutufanya tuwe hapa na tufike hapa leo katika muda huu. Lakini pia kwa heshima kubwa ni washukuru sana bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club kwa imani kubwa iliyokuwa nayo kwangu na kwa kamati ambayo ninaiongoza. Lakini pia ni washukuru Secretariat Simba kwa kazi nzuri wanayoendelea kuifanya wakiongozwa na Dr. Arnold Kashembe PhD. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na kwa namna ya kipekee napenda kuwakaribisha wanahabari kutoka media house mbalimbali tofauti tofauti. Na ni lazima niseme ni kweli kwamba taarifa ilikuja kwa ufupi, lakini nashukuru kwa ushirikiano wenu, mmefika kwa idadi ya kutosha na hilo linadhihirika hapa. Kuna watu wa magazeti, radios na televisions, blogs na online televisions kwa ujumla wenu. Niseme ninyi mmekuwa ni kiungo muhimu sana kwa kamati hii tokea siku ya kwanza tulipotangaza uchaguzi huu mpaka sasa tulipo. Sisi kama kamati tunaelewa kwamba mmefanya juhudi kubwa bila kuchoka katika kuhakikisha kwamba wanasimba, wanachama, wapenzi na mashabiki wanapata habari za uhakika na kwa wakati, na si hao tu, pamoja na general public. Lazima niseme kwamba mnafanya kazi kubwa na ni kazi muhimu sana, sio tu kwa kamati ila kwa watu wote wanaofuatilia uchaguzi huu. Tunasema kama kamati, asante sana sana sana. Katika mchakato mzima wa kushughulikia uchaguzi huu, uchaguzi mdogo wa kuijaza nafasi ya mwenyekiti baada ya aliyekuwa mwenyekiti kujiuzuru katika nafasi hiyo mwaka mmoja uliopita, tulianzisha mchakato kukiwa na mambo mengi. Wanahabari walitaka kujua mambo mengi. Katika hilo kuna wakati walikuwa wakinipigia simu nikiwa katika majukumu mengine ya ujenzi wa taifa, lakini kuna wakati nilipokea simu wakati wa sikukuu, kwa kuwa tulitangaza mchakato huu tarehe 13 ya mwezi Disemba, hivyo ilifuatiwa na sikukuu za mwisho wa mwaka pamoja na sikukuu za mwaka mpya. Lakini nilipigiwa simu wakati wa mchana, wakati wowote, hata usiku. Kuna wakati waandishi wa habari baadhi yenu walinifuata mpaka nyumbani ninapoishi, lakini sikuchoka na wala sikuona kwamba hilo ni tatizo katika kuhakikisha kwamba tunasimama sawasawa katika uchaguzi huu. Katika hayo naamini wapo walioshangaa kwa kuwa kuna wakati kamati ilikuwa haitoi taarifa.
Ndugu wanahabari, nafikiri wengi tutakuwa tunakumbuka kwamba kwenye tarehe ya 13 ya mwezi Disemba mwaka wa 2020 tulitangaza rasmi kuanza kwa mchakato wetu wa uchaguzi wa kujaza nafasi ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti ameieleza, ambao matarajio yetu uchaguzi huu utafanyika tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2021. Katika kipindi cha kilichotangazwa na kamati cha kuchukua fomu na kurejesha, jumla ya fomu zilizochukuliwa zilikuwa ni fomu 11. Na katika kurejeshwa fomu zilizorejeshwa zilirejeshwa fomu 7.
Fomu zilizorejeshwa zilikuwa moja ya Mzee Hassan Dalali, mbili Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi mbunge, tatu Mheshimiwa Juma Nkamia mbunge mstaafu. Tulikuwa tuna fomu ya Mr. Mohamed Soloka, tulikuwa tuna fomu kutoka kwa Mheshimiwa Biton Mwakisu, na pia tulikuwa tuna fomu kutoka kwa Mheshimiwa Murtaza Mangungu mbunge mstaafu. Hatua iliyofuata katika ngazi ya kamati yetu ilikuwa ni kuzifanyia upembuzi fomu, nyaraka na pia kufanya mahojiano na wagombea wote. Na katika kipindi hicho majina ambayo yaliweza kupita kupenya kutokana na kanuni za uchaguzi yalikuwa ni majina matano. Majina hayo yaliyoweza kupenya yalikuwa ni mosi, Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi mbunge, Mheshimiwa Murtaza Mangungu mbunge mstaafu, Mheshimiwa Juma Nkamia mbunge mstaafu, Wakili Hamis Omar Tika na Mheshimiwa Biton Mwakisu. Na kutokana na kanuni, vigezo, majina mawili hayakuweza kufanikiwa kupita. Majina hayo yalikuwa ni ya Mzee Hassan Dalali pamoja na Mzee Mohamed Soloka. Baada ya hapo tulikwenda na mchakato mwingine ambao nitaomba mjumbe mwenzangu Bwana Richard Mwarwiba atuvushe nini kilifuata.
Habari ya mchana wanahabari. Nafikiri baada ya kupita katika step zote ambazo tulianza nazo awali na kutangaza majina ambayo yaliweza kupita na yale ambayo hayakuweza kupita kulingana na vigezo ambavyo vipo kulingana na kanuni za uchaguzi, pia kwa kufuata katiba ya Simba, nafikiri sasa ilifika wakati ambapo kamati kulingana na utaratibu huo huo, kulikuwa kuna kipindi ambacho kamati ilifungua muda wa mapingamizi kwa mujibu wa ratiba ambazo pia tumejiwekea. Katika mapingamizi hayo wagombea wanne waliwekewa mapingamizi isipokuwa mgombea mmoja tu ambaye ni Mheshimiwa Murtaza Mangungu, mbunge mstaafu. Hata hivyo, wakati tukiendelea kusikiliza mapingamizi hayo, mgombea mmoja ambaye ni Mheshimiwa Biton Mwakisu, Anthony Mwakisu, yeye kwa sababu zake binafsi aliiandikia barua kamati na kuweza kujitoa katika kugombea nafasi hiyo. Na alikuja hata hivyo wagombea wote watatu baada ya kusikiliza, baada ya kukaa nao wagombea wote watatu katika mapingamizi yao ambayo yaliletwa, tulijaribu kuwasikiliza na kuona nini ambacho kimeletwa juu yao, lakini pia nao wao kwa hoja na ushahidi katika hatua hiyo ya mapingamizi dhidi ya mwanachama mmoja tu. Mapingamizi yao yaliletwa na mwanachama mmoja kwa watu hao wote. Kwa hiyo waliweza kupita mapingamizi yao yote kwa ushahidi na hoja na baada ya kuwasikiliza wote. Na watu ambao waliweza kupita, wagombea ambao waliweza kupita kushinda mapingamizi hayo ni Mheshimiwa Juma Nkamia, mbunge mstaafu, wakili Hamis Omar Tika, alafu pia Mheshimiwa Rashidi Abdalla Shangazi, mbunge. Hao wote baada ya kupita waliungana na mgombea ambaye Hakuwahi kupingwa na kufanya idadi ya walio tayari kutangazwa kuwa watano. Wagombea watano, wanne, watano. Baada wagombea wanne, sawa, kwa sababu kuna mmoja ambaye tayari alishakuwa amejitoa, sawa. Kwa hiyo wagombea wanne ambao walikuwa wako tayari kwa ajili ya kuendelea na kinyang'anyiro hicho. Baada ya hapo, kamati kikanuni tuliitisha kikao. Kikao kiliitishwa na wenzetu wa TFF ambao ni wa kamati ya uchaguzi, ambao wao ndo wanasimamia hizi kamati zingine kutoka sehemu nyingine, na kikao ambacho kilikuwa Jumatatu ya wiki hii, baada ya majadiliano ya kina ya kikanuni kuhusu mchakato mzima mpaka tulipofikia. Baada ya kikao hicho, kamati ilikubaliana na tukapitisha wagombea wanne kwa ajili ya kutangazwa na pia kuanza rasmi kampeni baada ya hii press conference ambayo sasa ndo tunaifanya. Na kwa sababu kiutaratibu mwenyekiti ndo ambaye ana mamlaka ya kutangaza majina hayo na kuweza kusema kuanzisha pia kampeni rasmi, naomba nimkaribishe tena mwenyekiti ili aweze kutumalizia wakati huu na kututangazia majina ya watu ambao wamepita kwa ajili ya hatua ya mwisho. Asante.
Kama wajumbe walivyowapitisha kwenye hatua mbalimbali za mchakato mzima, kama nilivyokuwa nimeeleza, wagombea wanne aliyowasema ndio ambao walikuwa wamepitishwa na kamati kwenda kutangazwa na hatimaye press conference siku ya press conference ambayo ni leo ndipo tungewatangaza au wanne na pia kampeni zianze na kutangazwa kuanza kwa kampeni. Lakini wiki hii hii wakati tukiwa na wagombea hao wanne, wiki hii hii kamati yangu ilipokea barua kutoka kwa wagombea wawili katika wale wanne ambao ni Mr. Rashidi Shangazi mbunge na pamoja na Mr. Hamisi Omari Tika wakiomba kujiengua kutoka kwenye mchakato huu kwamba hawataki kuwa sehemu ya uchaguzi, hawataki kuwa sehemu ya wagombea. Hivyo baada ya wao kutuletea barua zao, na kwa kuwa swala la kujiondoa kwenye uchaguzi kwa aspirant kunaruhusiwa, kamati iliheshimu uamuzi wao na iliwapa taarifa ya kukubalika kwa maombi yao ya wao kujiondoa. Hivyo waliojiondoa kwa minajili hiyo, napenda kurudia na nisisitize, ni Mheshimiwa Rashid Shangazi mbunge na ndugu Hamisi Omari Tika, kwa sababu ambazo wao wenyewe waliieleza kamati, na kama watapata nafasi nzuri wanao uwezo wa kuieleza jamii na wanahabari kwamba ni vitu gani hasa viliwasukuma kiukweli mpaka wakafikia hatua hiyo. Hivyo basi, kwa heshima kubwa, baada ya kamati kuwapa picha ya yaliyojiri tokea mwanzo wa kutangazwa kwa uchaguzi huu mpaka leo, inamtangaza ndugu Juma Mkamia mbunge mstaafu pamoja na ndugu Murtaza Mangungu naye pia mbunge mstaafu kuwa ndio wagombea rasmi waliofanikiwa kisheria na kikanuni na waliopitishwa na kamati hii kugombea nafasi ya mwenyekiti katika uchaguzi mdogo wa kuziba pengo lililoachwa wazi na aliyekuwa mwenyekiti wa Simba ndugu Swedi Mkwabi ambaye alijiuzuru.
Baada ya kuwatamka wawili hao, Juma Nkamia na Murtaza Mangungu, kama ndio wagombea rasmi, kama mwenyekiti, ni rai yangu kwa wanachama wa Simba popote walipo wawape ushirikiano wagombea hawa, kwani ndio kwa ridhaa yao katika sanduku la kura siku ya tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2021, mmoja kati yao atakuwa mwenyekiti wa Simba akiwakilisha wanachama katika bodi ya wakurugenzi ya Simba. Ni wito wangu pia kwa wagombea ambao wamepita, ndugu Juma Nkamia na Murtaza Mangungu, na warudia majina yao kwa rejea, ya kwamba na waasa wakafanye kampeni za kistaarabu wakizingatia sheria za nchi, wakizingatia kanuni za uchaguzi tunazozitumia, katiba ya Simba na mazoea ya Simba yanayokubalika kwa maslahi mapana ya Simba. Kamati yangu itafuatilia kwa karibu yoyote kati ya wagombea hawa, iwapo kama atakiuka kanuni hizi, kamati haitasita kumchukulia hatua kwa mujibu wa kanuni zilizokuwepo. Na kwa minajili hiyo ndiyo maana kamati imepanga siku ya kesho kukaa na wagombea ili kuwakabidhi vitendea kazi na kuwafahamisha miiko, do's and don'ts, kwa kampeni na uchaguzi murua ambao utakaokwenda kufuatia. Nikiwa kama mwenyekiti na kwa niaba ya kamati nzima ya uchaguzi Simba, ni ahadi yangu kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa Simba pamoja na watu wote wenye mapenzi mema na mpira wa Tanzania kuwa tutafanya uchaguzi wenye kiwango cha juu cha uwazi, uchaguzi huru na wa haki. Ni high level ya openness, transparency and free and fair election, na sio vinginevyo. Baada ya kusema hayo, pia natangaza kama mwenyekiti na kwa niaba ya kamati ya kwamba baada ya wawili hao kutangazwa, natangaza kuanza rasmi kwa kampeni katika siku ya kesho. Kampeni hizo zitadumu kwa siku 21 kabla ya siku ya uchaguzi. Nirudie tena kuwashukuru wanahabari wote mliopo kwa
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.